Wachezaji hawajalipwa mishahara.
Ndio tabia yao.
Umeshaelewa?
Tabia yao.
Kwa hiyo akaona kwamba ili kesi zisifike kule tumalize hapa basi nisukume gurudumu hili.
Tabia zao.
Mama kila goli milioni 5. Umeshaona? Mama amefanya kitu kikubwa sana.
Wakalipa madeni
Lakini miongoni mwa hao tayari wachezaji bado wanalalamika.
kabisa.
Kafungiwa mara mbili kuto kuwalipa. Iga mfano Simba wewe.
Tokea wapi huyu?
Kanisani.
Kanisani wapi?
Tayari.
Iga mfano wa Simba.
Tayari huko tayari.
Unaona?
Tayari, tayari.
Iga mfano wa Simba. Simba ni timu ambayo inaogopeka mpaka mbinguni inajulikana. Ukisikia Simba wa Yuda ndio huyu anayetikisa barani Afrika.
Anajua semaji pajeuri huyo.
Ebana mwandishi, naomba tuende sawa, tusidanganye umma.
Anajua.
Young Africans hajawahi kufungiwa kwa sababu hajafanya nini?
Ya kuvunja vitu.
Hajalipa madeni wala anadaiwa.
So Yanga nasema Yanga, mtakubadilisha majina Yanga nini?
Yale ni maneno, ni watu wanazungumza. Niambie ni mwaka upi ambao Yanga alishindwa kusajili kwa sababu kafungiwa? Tukumbushane bana, tuongee mpira, tuachane na ushabiki.
Kamuulize Morrison.
Naomba nikuulize ni
Aha, sawa.
Kamuulize Morrison.
mwaka upi? Nikumbushe kitu kimoja.
Kamuulize Okra, kamuulize Okra.
Nikumbushe ni mwaka mtani, mwandishi, naomba bwana mtu mzima aniambie mtani ni mwaka upi ambao Young Africans alifungiwa
Madudumbia yule, Madudumbia aliondoka kwa heri kwa furaha.
Kamuulize Okra.
akashindwa kusajili? TP Mazembe tunajua kafungiwa.
Kamuulize Agosti Okra. Kamuulize Okra.
Sababu anapigiwa turuhusu.
Kamuulize Okra.
Okra Madudumbia kocha.
Mimi nataka uniambie ni mwaka upi Yanga, achana na maneno.
Nisikilize.
Ni mwaka upi wewe ambao Young Africans kafungiwa kashindwa kusajili?
Wewe tafuta mwaka kwa maana mmesema binadamu tunakutana.
Kamuulize Okra.
Baada ya kuchinja ng'ombe unasema bado tutakutana. Mimi nakwambia hivi, kamuulize Okra na Madudumbia.
Mimi
Hao wote wapo.
Watakwambia
Kuna makocha.
mwandishi
Au kama ikishindikana ukikosa kocha ukamuulize Feisal, kwa nini mna kesi na watoto? Wale ni watoto wa nyumbani, inabidi tuwatunze.
nimekuelewa.
na mtoto mnaendelea kulisha
Ile ndio taifa letu.
si mna matatizo
Feisal ndio kijana tunayemtegemea.
kabisa
Ukishindwa kumlipa mshahara umeshindwa kuilipa Tanzania.
kabisa.
Ukimfanyia vibaya vijana wa nje watashindwa kuingia umrani kwa sababu timu hazilipi. Mjifunze.
Nimekuelewa mtani.
Naomba nikupe mfano mmoja.
Naam.
Chukua mfano huu kwa Simba. Mkumbuke Mzungu amevunja akiwa Zanzibar.
Mzungu nani?
Akarudi hapa na akasafiri. Umesikia kesi?
Nataka nikuelewe mtani.
Tena taratibu, umeisikia kesi kwamba Simba amesimama, Mzungu kavunja mkataba kinyume na makubaliano kaondoka? Umesikia kesi hiyo?
Akizima data huyo
Haya. Mtafute Sako.
Kunyamazisha huyo, kusikiliza wewe tu muda wote.
Umeshaelewa? Mtafute,
Ana point.
subiri, mtafute Sako. Sako barua imekuja Simba kwamba umemuuza kabla ya kulipa nani kule. Akasema isiwe tabu. Mimi ndio Mo. Umeshaelewa? Mimi ndio Mo. Sako njoo.
tajiri
Nikibunda kingapi una subiri, kaa kimya.
Akalipa.
Subiri kwanza nikupe yaliyomo ndani, wewe hujui, wewe mtoto wa mama wewe. Akakusanyia kitita Sako mwenyewe na kwenda kukabidhi. Sasa anacheza wapi? Hebu kamuulize Feisal, sema unahitajika na Yanga kama haja kupiga ngumi.
Umemsikia kwamba
Bana mtani, mimi nimesikia.
Ana huyu.
Ila nataka nikamkumbushe
nyinyi wababaishaji wanasema.
bana, anaweza akasema ni mbabaishaji.
Naomba niongelee naomba niongelee mchezo wa leo.
Yeye uzuri kasema kwamba yeye anadaiwa ila analipa madeni.
Baba, tuongelee mchezo wa leo
Acha tuongelee mchezo wa leo.
Lakini uhakika haupo.
kwa sababu
Ila mimi ninachotaka nimuelekeze ni kwamba mara 4 mfululizo hajapata pointi 3 kwangu. Mara 4 mfululizo namhesabia haraka haraka. Mtani leo mimi na ubingwa mara 30. Leo hii mimi ni mara 3 mfululizo naenda mara ya 4. Mtani wangu. Mimi hapa juzi kati nimetoka kuvaa medali ya shirikisho. Ushanielewa? Nimefika huko nimevaa, ninaona sawa.
kavalishwa
Sasa huyu bwana mkubwa hana cha kunieleza na sina cha kujifunza kwake, kwa sababu kama ni mahitaji, kama mataji, kama ni mafanikio ninayo kuliko yeye.
Bwana mwandishi. Mwandishi, nataka niulize kitu kimoja.
Hivyo bana, mimi ninachokisema yote na yote, naomba leo mtani akapambane.
Nikwambia aliyekuja kwenye poti anacho kumbukumbu. Aliyekuja kwenye poti anacho kumbukumbu.
Ninaomba namuombea akapambane, japo kuwa asilimia ya kupata alama 3 leo mtani, siwezi kuwa mnafiki. Ana hata pointi moja hawezi kupata. Lazima niongee ukweli. Japokuwa jana kama mimi nitasema anapata, wakati jana niko naye bandani, TP Mazembe anapata goli la penalty, anasimama anashangilia, nitakuwa mimi ni mnafiki.
Mwandishi.
Na mimi leo niko pamoja na Waarabu. Mimi ni Mwarabu kwanza leo. Mimi leo ni Mwarabu. Mimi leo ni Mwarabu.
Achana na huyo. Saizi huyu ameokoka.
Leo yeye apati alama 3.
Mimi namkubali. Kwa saizi ameokoka.
Hawezi kupata alama 3.
Umeona? Saizi ameokoka. Kipindi alikuwa anapokea wachezaji tunafungwa sisi anafurahi, ameokoka saizi. Saizi anataka uzalendo. Umeshaona, anataka mimi nisimame upande wao niwashangilie. Tawashangilia kama ni mtoto asiyejielewa. Umeelewa? Ila kwa sasa nataka niongelee Mechi ya leo mnyama kapaa angani, hayuko huko anachezea viungo vya bibi, yuko huko anaenda kusaka kutuletea.
Tunisia kwenye uwanja bora kabisa.
Baba akatoka kaenda kutafuta ligi zidi kuwa bora
Umesikia? Sisi katika matamshi yetu tunaiombea timu yetu ifanye vizuri. Kufungwa ni sehemu ya mchezo, kushinda ni sehemu ya mchezo. Hatuingii na matokeo sisi, wala hatuambizani tunashinda 15 16.
kabisa.
Hiyo 5 5 afu napata pointi moja ni kitu cha sisi hatuna. Tukifungwa tunajifunza, tukishinda tunashangilia. Unaona, tunaombea timu yetu ifanye vizuri, irudi na ushindi, Tanzania ipate furaha. Hawa ndugu zetu wanamaliza umeme wa mama sasa.
Kauli mbiu gusa achia, twende kwao.
Gusa achia, pointi moja, mechi 4, pointi 4. Ile yenyewe bwana unapoteza muda kabisa yani.
Wewe una pointi ngapi?
Kwa leo unaona Simba inashinda goli ngapi leo?
Leo kwa maana ni timu. Wanaume 11 huku 11. Huyu anataka matokeo, huyu anataka matokeo. Shilingi yangu iko katikati, naomba Mwenyezi Mungu timu yangu ilete ushindi. Sitaki kusema sisemi kusema kwamba Simba ije na goli 15.
Na Mungu kashatusikia na kashatuona. Pointi tatu si muhimu. Na mvua imenyesha leo mara tatu.
Hapana. Tumesema Simba tunataka tutumie nguvu zetu sisi wenyewe. Tunapobeba ushindi tuuinue kwa nguvu zote. Yaani unapoinua lile kombe kulipeleka juu ni nguvu zote, sio kwamba ili ilizi liniminya. Ndio maana Simba kipoteza poteza kihalali. Ila tukirudi humu ndani, bwana wanachinja ng'ombe bwana. Mara mwisho niliona huko si kwa babu akachinja ng'ombe kwa ajili ya machimbaji wa madini. Yalipotoka madini wakachinja ng'ombe afu ikoza zina chumvi. Kumbe na wenyewe huko wanafanya. Afu huo ni mpira. Kumvunja Simba ambaye ni Tanzania mwenzake. Hawa mpira hawana. Ila warudi nyuma watazame. Hizi ni timu zetu zote mbili. Tunataka tuchangie pointi ili vilabu vyetu viongezee thamani. Huku tumeshachukua.
Kuchukia wale ndondokera, kuna ushindi mwingine unatakiwa uangalie ushindi ule ndondokera tu vitu vile, kwa sababu wale jinsi walivyo kwanza wamefungiwa kwa swala la kusajili, sio umeelewa vizuri.
Ushindi wa Yanga.
Wachezaji wenyewe wale ndio vile wengine ule, kwa sababu muda wote pale kati unasikia tu na mwenye rasta ule mwenye rasta ule Zemanga Soze, muda wote utasikia pale Zemanga Soze, Oscar Kabwit. Unaona kabisa tu walivyokamata lile dimba jinsi lilivyosema, kwa sababu si ndo mambo ya Zari ndugu yangu. Mtani naye kidogo sio atoke hata bila pointi. Hii inakunongoneza hii asili siri. Ile ilibidi na yeye mtani kidogo aondoke na pointi kidogo pale tapata na naniu. Sio umeelewa vizuri, lakini anapokwenda kule Al Hilal anachezea. Umeelewa? Wale Waarabu SM akija anachezea kwa mama yake. Kwa mama kule tunabakia sisi ndio tunakueleza. Sio tunajifanya sio mwaka robo. Sasa safari ndio tunamaliza sisi kilo moja kabisa, tunamaliza shughuli kule kwa sababu hamna timu kwanza kutusumbua. Huko shirikisho sisi hakuna timu kutusumbua. Umeelewa bwana? Mtani pale Mungu kamstiri tu asogee tu na kidogo, lakini hawezi kuvuka kwenye ile hatua makundi. Hiyo nakuelekeza, hiyo nakupa kabisa, nakupa na kwa hizo za ndani exclusive. Hata mtu nani?
Wanakuambia wana mabadiliko, nyie mna Mpanzu wao wana Mzize.
Mzize si boda boda tu yule ana lolote.
Anashinda anapotaka.
Sio anashinda anapotaka. Unajua kuna vitu vingine vinaitwa riziki filimanya ataka kutana nayo tu hizo riziki za mtaani mtaani basi. Wewe angalia ule mpanzo ule mtoto. Muda wote anapepeta pepeta kutoka huko kutoka huko kutoka huko, akimimina kule zile rasta zikipepea kibudenisi balaa. Sio umeelewa vizuri. Ukitoka hapo ukienda mbele una Ateba jitu moja, beki wanne hawapande. Wewe ndio nikisimama Ateba, beki wanne hawapande. Sasa kama beki wanne hawapande sisi shughuli tushamaliza. Ukimimina huku ukiitia pale kuna mtoto anaitwa Debora. Hatari, Debora Fernandez Mavambo ni hatari, anamaliza shughuli. Hii Simba ni hatari. Yaani hii Simba ni hatari, yani nilikwambia. Yaani mimi sijaona mtu akutusumbua sisi.
Wanakuambia uchawi mwingi ndio maana Debora amepotea sasa hivi.
Debora hajapotea, sio masuala ya uchawi. Wewe umeshindwa kuelewa. Sisi tuna kikosi kipana. Tuna
Mzamiru anawaloga sana wenzake.
Mzamiru aloge wapi? Mzamiru alogi. Wao ndio wataisha habari za uchawi uchawi, sisi tuna uchawi uchawi wapi? Sisi hatuna habari za uchawi. Sisi tuna watu. Pale kikosi ni kikubwa. Sio umeelewa vizuri. Na kile kikosi kinavyo kikubwa na ule kocha wetu Fadlu, sio umeelewa vizuri. Lazima watu wapate nafasi za kucheza. Na wote wale wanajua. Kwa hiyo pale kama watu wanajua ukimwacha